Songea TV.
Uhifadhi wa mazingira ndio utatuletea maji na ndio utakaodumisha miradi yetu ya maji. Hivi tunavyoongea, wale wa Lihanje ambao mradi ule unanufaisha vijiji vya Lugagala na Muungano Zomba, viongozi wapo pale, lakini wananchi wanaenda kulima kule. Tumekwenda mara nyingi sana kutoa elimu, lakini ushirikiano kwa upande wa uongozi ulikuwa mdogo, kwa sababu mwenyekiti ukishachaguliwa kwenye eneo lako unasimamia sheria, na kama huna sheria kali ambazo zinaweza kuwadhibiti waharibifu wa vyanzo vya maji, unaomba msaada. Mwaka huu wameanza kulalamika Mgazini, maji tunayopata ni machafu mno, ni tope. Lakini viongozi wako kule na wanaona, na wakulima wanaolima kule wengine wengi wanatoka katika vijiji vile. Wao wanaona sio wajibu wao, wanaona wajibu ni wa mkuu wa wilaya peke yake. Tunao viongozi kuanzia ngazi ya chini, wanafanya nini? Kwa nini wasiende kuwaondoa watu? Wakishindwa waniambie. Kwa hiyo tunalo jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji. Shughuli mbalimbali kwenye maeneo ya misitu ya hifadhi ambayo mwisho wa siku hivyo ndivyo vyanzo vya maji. Tunasubiri vyanzo vya maji vikauke ili tuanze kulalamika serikalini kwamba hatuna maji. Sasa huko kwenye vijiji kuna watu wanawasaidia wavunaji haramu wa misitu wapitishe mbao, wapitishe mkaa, ambao zote hizo zimevunwa katika misitu ya hifadhi kinyume cha sheria. Itakapotokea tukamkamata mtu yoyote ambaye anawezesha wavunaji haramu wa misitu yetu kwa lengo la kuchoma mkaa, kwa lengo la kupasua mbao, tukamkamata, tunataka kutoa mfano. Mwaka jana mlima Matogoro uliunguzwa karibu nusu yake, lakini taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba wanaofanya hivyo ni wale wanaosafirisha mazao yaliyovunwa kwa njia haramu, kwa sababu wanajua kuna watu magetini ambao wanadhibiti, wao wanachoma moto ili wale wanaodhibiti mageti yote wahamie kwenye shughuli ya uzimaji wa moto, wao wapate njia ya kupita na kuingiza mazao waliovuna kwa njia isiyo halali mijini. Ndugu zangu, wale wa vijiji hivyo nilivyovitaja pamoja na wale wa manispaa katika mitaa ya Chemchem, Milima Litembo na wote ambao wako pembezoni mwa milima ya Matogoro, ninyi mko hatarini. Mnatakiwa kuwa marafiki wa misitu kwa sababu misitu hiyo ni ya kwenu. Tutakapowakamata mtashtakiwa kwa kuhujumu uchumi wa taifa. Misitu inaimarisha uchumi wa taifa letu.